Hivi unafahamu kama sasa hivi boyfriend wa Zari ndiye ambaye ameununua ugomvi wa Zari pamoja na mahaters wake ama watu ambao wamekuwa wakimrushia sana vijembe Zari ama kumjaji kwa mambo kadha wa kadha, hata kwa habari ya mahusiano yake. Na ndio maana siku hizi Zari amekuwa si mtu wa kujibu sana wale mahaters ama wale watu ambao wanamdisi, si kwa habari ya life ya kawaida, si kwa habari ya maisha ya mahusiano. Ndio maana wengine wakawa wanajiuliza mbona Zari siku hizi huwa hawajibu, mbona kawa mpole? Kumbe boyfriend wake sasa hivi ndiye ambaye anapambana na mahaters. Kama hauamini hilo, nenda kwenye page ya Shakibu ya Snapchat, ndipo utakutana na kila siku kuna vitu ambavyo anaviposti posti, na zile jumbe ukijaribu kuzitafakari ama kuzitafsiri kwa namna yoyote ile utakuja kugundua kwamba ni yeye ndiye ambaye sasa hivi anawashambulia ama anawapa za uso wale watu ambao wanajaji sana mahusiano yake yeye na Zari, wale watu ambao wanamjaji sana Zari. Siku zote jamani, tunaambiwa kidole kimoja hakivunji chawa. Mnapokuwa wawili ni wawili tu. Mwenzako ameishiwa nguvu, basi wewe unaweza ukasimama badala yake na kupigana bana, yani mkabato hapo kiaina yake mpaka mtu ajue kabisa kwamba kweli umoja ni nguvu, siku zote utengano ni dhaifu. Zari alivyokuwa peke yake, Zari alivyokuwa hana msaada, ni kweli alikuwa analemewa. Japokuwa kwa sasa hivi pressure sio kubwa sana kama kipindi kile, ni design fulani hivi watu tayari wameshazoea zoea. Na sababu hata kama mseme nini tayari wameshapendana, na sasa hivi hakuna kitu ambacho kinamzuia Shakibu kutokwenda nyumbani kwa Zari. Kwa sababu hata kama mseme nini, mseme lolote lile, bado wataonekana tu kuwa pamoja. Na hivi ninavyokuambia, weekend hii hapa walikuwa wamespend pamoja, na hata walikuwa na watoto sehemu kadha wa kadha ikiwemo beach na kadhalika, mpaka wengine wakawa wanawaambia jamani, mbona Zari unaanza kufanya mambo haya mbele ya watoto? Mpo kwenye gari na watoto na boyfriend wako, lakini mnakisi, mnafanya nini? Watoto mnawatengenezea picha gani? Basi msingekuwa mnaenda nao. Ni story ambayo nilizungumza kwa undani kabisa siku ya jana. Sasa Shakibu anazidi kuona kwamba maneno ni mengi, mara age, mara nini, mara nini. Kupitia kwenye Snapchat yake kuna kitu ambacho amekiandika, hata mimi kwa kweli nimejaribu tu kwa. Alafu kichambo cha Shakibu, unafahamu siku zote kichambo cha mwanaume si kama cha mwanamke. Yaani cha mwanaume kinakuwa kinaenda shule, utajua yeye kuzika ama kusafirisha. Kuna maneno fulani hivi ambayo huwa anayaandika mpaka wewe mwenyewe ukiyasoma unajua kabisa hili langu. Yaani hili hapa nami nimo. Yaani unajua, yaani hatagi wala hatukani wala hafanyi nini, ila kuna maneno fulani vya kisomi ambayo huwa anayaandika. Mfano huu ujumbe ambao ameuweka hapa, usipo usoma vizuri hauwezi ukaelewa, ama ukisoma haraka haraka unaweza ukaona kama ameuzungumzia in general, yaani kama ameandika tu kutokana na kile ambacho yeye kadri anavyozidi kukua kuna vitu ambavyo anavi observe ama anakuwa anavifahamu kutokana na umri wake. Lakini hiki ni kitu ambacho ni kweli kabisa, ni kama anazungumzia kwa habari ya kwamba yani stop judging people for no reason. Yaani kwamba usijaji watu, usijifanye kwamba unajua sana maisha ya watu, usiwe hukumu, usiwape hukumu watu, hukumu ni juu ya Mungu peke yake, unaelewa? Kwa ni kama anajaribu kutuambia tuache kumfuatilia kwa sababu mengi hatuyajui kuhusu yeye na bado ni wadogo, ila tukisha kuwa wakubwa ndo tutaelewa namna ya kwamba wao, ama tutajua sababu ya ni kwa nini wao wanapendana ikiwa na distance ya umri hapo kama miaka 10 ama 9. Shakibu na Zari wamepishana miaka hiyo. Sasa range ya hiyo miaka hapo ama hiyo hatua kutoka hapo kwa Zari mpaka kwa Shakibu, utapata kuelewa kwamba ni kwa nini wako hapo, unaelewa? Kwa ni kitu ambacho anajaribu kukieleza Zari, anajaribu kukieleza Shakibu, yani kwamba kuna namna fulani vya hutakiwi kuwa judge, kwa sababu hata wewe binafsi ulivyokuwa mdogo kuna vitu ambavyo ulikuwa huvielewi kwamba ni kwa nini mama yako na baba yako wako pamoja wakati hawaendani, ni kwa nini mama yako alizaa na wanaume tofauti tofauti, ni kwa nini, yani mpaka baadaye ndo umekuja kuelewa. Kwa hiyo hata yeye anajaribu kukuambia kwamba hata wao wenyewe pia Zari pamoja na yani yeye Shakibu pamoja na Zari utakuja kuwaelewa baadaye utakapokuja kuwa mkubwa. Kuna wengine sasa hivi tayari wameshaelewa. Si kwamba sasa hivi wewe ni mdogo, ila akili yako yani akili yako ni kama bado ya kidogodogo hivi, bado unajifanya mdogo, ila utakapokuja kuwa mkubwa utaelewa kama ambavyo mengine unazidi kuyaelewa sasa hivi kutokana na umri wako. Kupitia kwenye page ya Shakibu ameelezea kwa undani zaidi kwa kuandika hivi: Now that you are old enough, I hope you understand why your mom has a kid with a different man.
Why your uncle distanced himself from your family? Why a graduated stay at home with a no job yet he or she passed with their destinations? Why? Why your sister no longer has friends? Why that 10 years relationship or friendship ends up failing? Why your brother is a drunkard? Why your family hates you for no reason? Hope you all understand. Alafu kwenye caption akaandika, please stop judging people for no reason. Unajua ni kitu gani alichokimaanisha? Anakwambia now that you are old enough, yani kwa kuwa sasa hivi una umri fulani hivi wa kutoshelezea akili zako, unafahamu una umri fulani hivi ambao ni matured. Natumai umeshaelewa kwa nini mama yako amezaa na wanaume tofauti, kwa nini mjomba yako alijitenga na familia yenu, kwa nini watu wengi walio graduate mpaka leo hii wako nyumbani bana na vyeti vyao na nini yani na as long as wamefaulu, lakini bado wako nyumbani hawana kazi. Lakini umeelewa kwamba kwa nini dada yako hana marafiki. Lakini pia umeelewa kwa nini wale watu ambao wamedumu kwenye mahusiano kwenye urafiki miaka 10 wameishia, yani tuseme wamedumu kwenye mahusiano lakini bado yakaisha hayo mahusiano bila future yoyote. Yani yakaisha tu lakini walidumu kwenye miaka 10. Mwingine anasema, nyingine akaelezea kwamba unaelewa kwamba kwa nini kaka yako ni anakunywa, unaelewa kwa nini watu wanakuchukia kwani bila sababu tu watu wanakuchukia. Kwa hiyo hopo umeelewa. Kwa hiyo anajaribu kukwambia kwamba yani usijaji watu, usitoe hukumu kwa watu bila sababu, kwa sababu hauelewi, ila ipo siku utakuja kuelewa na kujiona kwamba du, kweli nilikosea kumjaji yule mtu, nilikosea kumwambia kwamba yule mtu hivi, kumbe haya maisha ndivyo yalivyo. Yaani ulikuwa unamsema mama yako kwamba da, mimi haya maisha jamani ya kuzaa mama, mbona sisi baba zetu ni tofauti tofauti, ulikuwa uelewi ni kwa nini. Ila leo hii umekuwa na umejikuta na kwa hivyo hivyo, unakuja kuelewa kwamba kweli wanaume wote sio sawa. Unaona, yani huyu ataahidi kwamba anakupenda, mzalie mtoto then atakuoa, utakubali, mwisho wa siku utamzalia mtoto atakuacha. Unaona, ukaenda kwa mwingine pia ukamwamini, akakupa gari, ukamzalia, ukajua kwamba huyo ndio future husband, kumbe sio. Mtoto wa pili huyo tayari yuko na mwanaume mwingine, yuko na baba mwingine, unaelewa. Utakuja huku utagundua kwamba kwa nini mjomba wako, yani vitu ambavyo ameviandika in reality ni kweli, na hivyo unakuja kuvigundua baadaye utakavyokuwa. Kwa kila kitoto unaweza ukalaumu kweli kweli, ila anajaribu kutuambia Shakibu kwamba hata maisha yao pia usiyafuatilie, kwa sababu hauwezi kujua ni kwa nini wako pamoja, huwezi kujua ni kwa nini yeye yupo na Zari, huwezi kujua ni kwa nini ameingia kwenye mahusiano na Zari. Yani hiko ambacho nakifikiria wewe kwamba yeye Shakibu amefuata pesa kwa Zari, ni uondoe kwenye akili yako, pengine sicho, kuna sababu na utakuja kuigundua baadaye. Kwa hiyo stop judging. Yani uache kabisa kuweka mafikirio mabaya. Unafahamu hiki kitu pengine angeweza kukiandika Zari ama kukiposti Zari, kingeweza kuwa ni habari kubwa hapa town. Lakini kwa kuwa amekiposti Shakibu na ni wachache sana ambao wanamfollow Shakibu ama kumfuata kwenye peji zake, imekuwa ni ngumu sana kukiona, ila ameandika ujumbe ambao ni very strong, na wewe haters ukiusoma unajua kabisa da, kweli ni kweli. Mtu unaweza ukajaji sasa hivi afu baadaye ukaja ukajutia kwamba hivi ni kwa nini nilikuwa nafikiria kama mama yangu ni mtu fulani hivi ambaye anakosea, kumbe maisha huko ndivyo yalivyo. Sababu hata wewe pia ulikuwa unamsema mama yako na kumuona sio, na kudiriki kusema kabisa kweli mimi sitoyaisha ya maisha, lakini ukaja ukajikuta kweli umeangukia kwenye mikono ya wanaume wanne na wote umewazalia. Unaona, hivyo yani ni mambo ambayo umejikuta umekaa kwenye mahusiano miaka 10 na bado hujaolewa, na mahusiano yao yakakatika, mahusiano hayo yakakatika, wakati ulikuwa ukimsema rafiki yako, ulikuwa ukimcheka kwamba du, yani miaka 10 mimi nisingekubali. Unajua, kwa ni vitu ambavyo vipo na hauwezi ukavielewa mpaka pale vitakapokuja kukukuta ama makili yako itakapokuwa sawa na umri wako, kwa sababu kuna wengine wana umri mkubwa lakini akili bado hazijawa matured, unaona. Kwa hiyo iko hivyo, lakini utakapokuwa utavigundua hivyo vyote. Huo ni ujumbe wa Shakibu kwenda kwa mahaters, kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwadisi, anakuambia kwamba stop judging people for no reason, yani akiamini kwamba wewe bado hujui sasa hivi, ila siku ukijua utaelewa yeye ni kwa nini yuko na Zari mpaka sasa hivi. Mambo hayo. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine.